Huko Msimbazi mambo bado ni bulbul, mambo bado ni raha tupu. Ni kwa nini nasema hivyo? Mara baada ya kuichapa Singida United goli 8, alafu jana wapinzani wao wakubwa Young Dar es Salaam Africa kuweza kupoteza mbele ya KMC Kino Boys, team kutokea kule manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Basi jana imeweza kuilaza Yanga kwa kuichapa bao 1-0 kama lile lile ambalo walimchapa Simba Sport Club wao Yanga. Sasa jana KMC wameamua kufuta machozi ya wanasimba kwa asilimia fulani na wamefanikiwa. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu kupoteza kwa Yanga ni burudani kwa Simba Sport Club. Wanafurahia wakiwa pale kileleni na pointi zao 71, huku watani wao basi wakiwa wamesotea pale pale walipokuwa na kushindwa kusogea zaidi. Bana, kama ambavyo tunajua Yanga wenyewe wana msemaji ambaye ni Hassan Bumbuli, lakini pia wana afisa mhamasishaji ambaye ni Antonio Nugaz, na Antonio Nugaz ndo mtu ambaye anabishana na Haji Sunday Manara kwa upande mmoja ama mwingine. Sasa mara baada ya mchezo wa jana kumalizika, nini hasa alikisema Antonio Nugaz kupitia kipigo cha bao 1-0? Hii hapa ni Dream Online TV. Nimeona nikuletee kauli ya Antonio Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuposti kitu ambacho kimeweza kumuumiza kwa siku ya jana, lakini hakuishia hapo, akatoa tena posti nyingine. Aliposti goli la Yanga walilomfunga Simba. Naamini hii hapa ni kuendelea kujifariji mara baada ya wao kupoteza mbele ya vijana wa Kino Boys. Kupitia ukurasa wake Instagram wanaotumia @AntonioNugaz, basi ameweza kuposti picha ya kikosi cha Yanga kisha akaandika hivi, mimi nanukuu kile ambacho aliweza kukiandika: Alhamdulillah football, kongole kwa KMC kwa kushinda KMC 1 versus Yanga 0 mchezo wa leo, ila mpira una matokeo ya kikatili sana. Alhamdulillah football, kongole kwa KMC kwa kushinda KMC 1 versus Yanga 0 mchezo wa leo, ila mpira una matokeo ya kikatili sana. Hicho ndicho kitu ambacho aliweza kukiposti Antonio Nugaz mara baada ya kupoteza mbele ya Kino Boys, Kinondoni Boys KMC. Basi waliweza kuwachapa jana na ilikuwa ni faida kubwa sana kwa KMC kwa kuwa KMC wametoka nafasi ya 18 mpaka nafasi ya 16, wakiendelea kushinda kwenye mechi 2-3 zijazo, basi watakuwa wanajiweka tena mazingira mazuri ya wao kutokushuka daraja kwa msimu huu wa 2019 2020. Watu wamemjia Antonio Nugaz, wengine wakimpa pole, wengine wakimcheka, wengine wakitoa yao. Yeye anakwambia magoli ya mafundofundo. Sasa sijui goli la jana lilikuwa ni la mafundofundo ama vipi? Oka Mlao anasema hakika Yanga Mungu wetu sote, Antonio Nugaz. Huyu hapa ameendelea kumfariji Antonio Nugaz. Pascal Nguruka anasema leo ndo unalitambua hilo. Ameweza kumuuliza kwamba leo ndo analitambua kwamba mpira una matokeo ya kikatili, lakini Mabubade anasema mochwari hakukaliki, maiti wamekasirika nao wameanza kurusha mabomu. Bwana, juzi mara baada ya Simba kushinda goli 8, basi wanayanga waliwajia Simba na kuambia kwamba wamepiga bomu mochwari, wamejisifu wameua. Sasa huyu hapa naona ameamua kumjibu kwamba mochwari hakukaliki, maiti wamekasirika nao wameanza kurusha mabomu. Lakini Manpithe Spine anasema siku hizi mnakatabia katimu za mikoani, mnaikamia timu kubwa Simba, mkikutana na walevu zenu mnagongwa tu. Lakini Roger anasema uchawi tu, huku akiwa ameweka emoji za kucheka. Lakini Festo anasema uchawi umeisha nguvu. Pere Mahundi anasema wamecheza utumbo, wanashindwa kuwa na kasi, wanapoteza poteza mpira ovyo tu. Official Konde anasema nyie ligi yenu ilishaisha tarehe 8. Lakini Sabrina anasema wape salam. Lakini J Mikungu anasema ha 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 kimoko tu. Lakini Oscar anasema unaiga swaga za Haji sio? Juma Buguli anasema cha moto mmekiona. Chichibe anasema Mungu fundi jamani. Lakini mwingine huyu hapa Anaitwa Fares John anasema mkicheza na Simba mnaloga sana, huku kwingine mnasahau kama kuna waganga. Louis Only anasema wewe usimuige Haji, mpira una matokeo ya kikatili kivipi? Kwamba mlicheza vizuri, mlistahili kushinda. Yaani hii ndio timu yenu na hicho ndo kiwango chenu, pumbavu, wachawi wakubwa. Lakini Van Funga anasema mpaka waahidiwe hela ndio wacheze vizuri, wanatuzingua sie mashabiki. Edgar amesema mwingine huyu hapa anaitwa Barua anasema imeisha hiyo kiongozi, kikubwa tuliifunga Simba tu. Kagito anasema tatizo mnakamia sana mechi kubwa plus mdawa sasa poleni, plus madawa sasa poleni, watani mpira sio madawa. Ajira anasema jamani, ngapi ngapi huko, nasikia leo uchawi umepungua nguvu. Mwingine huyo hapa anasema hapana, Nugaz sio kweli jamani, hapa viongozi mmepokea rushwa. KMC wasishuke daraja, hawana uwezo wa kuifunga Yanga. Mmeona hatuna cha kupoteza. Lakini Damayo anasema nguvu kubwa kwa mnyama, ligi haiko hivyo sasa, si bora mcheze mtani jembe, mechi moja tu unakuwa bingwa. Lakini mwingine anasema tulipenda wenyewe, wacha ituue, tutaipenda siku zote kwa aina yoyote ya matokeo. Lakini mwingine huyu hapa anasema du, Morrison yuko wapi? Kwani Morrison aliumia siku walipocheza na Simba Sport Club. Lakini Bana Barute anasema hamna timu nyie, tulijua nyie leo mtashinda goli 10. Lakini Ahmad anasema Tanzania sisi wenyewe tunaandaa timu ya ajili ya timu moja, ona sasa leo tunalia. Mwingine anasema hatuko serious na mechi kama hizi, ndo shida yetu. Kocha mshaulini, hii ilikuwa mechi ya akina Ngasa, Molinga, Yikpe kipindi cha kwanza, akina Nchimbi walipaswa kuingia kipindi cha pili, wamechoka sana. Sasa kama tunafungwa na hawa vipi na Mungu? Mwingine anasema ina maana katika hii game haikuwekwa hata 10 milioni. Nugaz unakosea sana ujue. Mwingine huyu hapa anasema hakuna cha matokeo ya kikatili hapo, tulikuwa tunatupa matokeo kipindi cha kwanza, wachezaji wetu wameingia kwa kuamini sana, yani tumepoteza nafasi nyingi sana, alafu unasema matokeo ya kikatili. Kiukweli leo Yanga waliingia kucheza mpira na sio magori. Lakini mwingine anasema uwezo wa Yanga ndo umeishia hapo, na mi haya matokeo niliyatarajia, maana mmewatapeli wachezaji hela yao. Antonio Nugaz. Mwingine huyu hapa anaitwa Franco anasema kiongozi waombe TFF mechi zote zilizobaki tucheze na Simba tu, maana ndiyo vibonde wetu kwenye ligi hii, tunawafanya chochote tunachotaka, hata tukiwatangulizaga mbili tunarudisha zote, tukitaka kushinda tunashinda. Antonio Nugaz. Lakini mwingine anasema kwa kweli jana mnyama alipiga bomu mochwari, lakini leo maiti imemng'ang'ania mwoshaji. Antonio Nugaz, kiko wapi? Bila uchawi hamna kitu. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Salimu anasema kinacho tugharimu Yanga tunakimbiza wezi huku milango ya nyumba yetu hatufungi. Mara nyingi huwa tunakuwa bize kufurahia matokeo ya mikia kuliko kujiandaa na mechi zetu. Mwingine anaitwa Spa anasema timu haikucheza mpira mzuri, walicheza under pressure sana, poor performance. Balama Mapinduzi alikuwa hayupo mchezoni kabisa, na hata Metacha Boniface Mnata alizingua, hakuwa fresh, lakini hakuna wa kumlaumu. Hii ni yetu sote, acha ituue, potelea pote, sijui nitasema nini mtaani. Mwingine huyu hapa anasema mmemsikia kapteni wenu kasema mlitumia nguvu sana gemu ya Simba mpaka leo ulimi ulitaka kutoka nje. Mwingine huyu hapa anasema vyura wote ni hamna kitu, eti matokeo yapo aina tatu. Acha unafiki wewe, sema ukweli, timu yenu ni mbovu. Mwingine anasema ujinga ni kuikamia timu moja na kubwa halafu mnakuja kufungwa na timu ndogo. Kweli hii ni Utopolo FC, hakuna cha wape salamu wala nini. Lakini mwingine huyu hapa anasema kumbe inauma malipo hapa hapa pembeni kama Pembeni kama unaelekeza azikwe. Mwingine huyu hapa anasema yani wachezaji wa Yanga bana, vile mpira gani ule, ni mpira gani sasa huo wanacheza bana? Acha niishie hapo kwa upande wa posti hiyo hapo. Lakini pia Antonio Nugaz aliweza kuposti goli ambalo Morrison alifunga mara baada ya kuchezewa faulu na Jonas Gerald Mkude siku alipokuwa akicheza na Simba, na faulu hili alipiga mwenyewe na goli lili na faulu ile basi iliweza kuzaa goli. Ameweza kuposti goli hilo kisha Antonio Nugaz akaandika, ila msimu wote huu hili kwangu ni goli bora kwa sababu kalifunga bila makando kando. Wape salamu daima mbele nyuma mwiko. Hicho ndicho kitu ambacho aliweza kujifariji nacho, mimi naweza kusema mara baada ya siku jana kuweza kupoteza. Sasa wadau wamemjia tena wengine na kusema, huyu hapa anaitwa Doneza Official anasema Yanga imekuwa kama pombe ya ngomani, kila mtu anajichotea tu. Lakini mwingine anasema lengo lenu kubwa ni kuifunga Simba, pige kelele kwa KMC yake. Mwingine anasema faraja ni nzuri sana, naona wajinga unawasahaulisha matokeo ya KMC, mpira sio kambi popote. Mwingine anasema wewe usijizungushe, mbona bomu limewalipukia, KMC yupo makini, mmeshindwa nini kumfunga? Mwingine huyu hapa anasema, anaitwa Lu, anasema kama kuna sehemu hamtendi haki watendeeni wachezaji wamecheza vibaya hadi tumehisi kuna jambo behind. Lakini mwingine akasema haha, Antonio usizingue wewe, wanayanga hawana furaha tena, wachawi FC kuwafunga mikia tu, mimi roho yangu kwatu. Mwingine anasema woi, ongelea la leo ni goli bora mara mbili ya hili. Lakini mwingine anasema acheni uchawi nyinyi, yani nyinyi ushindi wenu kwa Simba ni uchawi tu, hakuna kingine. Mwingine huyu hapa anasema naona unajipa moyo ila hata nafasi ya pili hampati. Mwingine huyu hapa amecheka tu akasema hiki ndo mlichobaki nacho, sisi hata Mwadui walitufunga, lakini mechi iliyofuata wakapigwa. Sasa yangu kwetu tumewachukulia kama Mwadui vile, mnakamia timu kubwa tu. Mwingine anasema hii haikuja kutoka kwenye ubongo wa watu, maana ilikuwa furaha na aibu mbele ya marais watatu. Mwingine huyo hapa anasema hamjatukomoa nyie Utopolo FC. Mwingine huyo hapa anasema ujinga ni pale unapofurahia goli moja na mnafungwa na timu ndogo kwa goli lile lile moja. Mwingine anasema acheni fikra za kitoto, watu wamekasirika, matokeo mabovu, mnakaa mna posti posti upuuzi tu. Mwingine anaitwa wa Dunia anasema tulisema hatufungwi na paka wa Msimbazi. Lakini mwingine huyu hapa anasema ni unakumbushia ili kwa Simba halina thamani sana kama la KMC. Lala nalo ila ubingwa mtausikia tu, angalia usije ukapigana tena. Kupoteza mechi ya leo haiumi sana, furaha ni kumtoboa jirani. Unajifariji KMC, KMC wamepoteza mji, wamepoza mji kimya. Utopolo FC mganga kachukua gori lake, hamjamlipa chake. Mwingine anasema hakuna goli tamu kama la Salumu, aye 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 baba. Lakini mwingine huyu hapa anasema wanaumia sana hawa, sisi tulishamaliza ligi Jumapili. Mwingine anasema hamna lolote, mlisaidiwa na mganga, leo KMC wamewatoa jasho. Nimeweka ringtone kabisa mpaka mwaka uishe ndo nabadilisha. Mwingine anasema wanayanga wana akili ndogo ndo maana ni rahisi kuwadanganya. Mwingine huyu hapa anaitwa Mami anasema goli la mwaka hili wataweza kweli, watufunge hata 100, lakini sio kufungwa na hao mandondocha wa Mo. Lakini nikimalizia na ya huyo hapa anasema Yanga hamna timu pale dadeki, mnajipa moyo tu ila mnaumia sana Yanga Football Club. E bana, acha nitie nukta hapo, ndio kitu ambacho kimetokea kwa Antonio Nugaz na ndio vile venyewe ameweza kujifariji na goli la Simba, lakini ndio basi tena imeshatokea. Wenye kusema kwamba Mganga hakulipwa, basi lile goli moja amelirudisha kama lilivyotokea, basi ameamua kulichukua goli lake kwa kuitumia KMC. So maneno yangu ni maneno ya mashabiki. Hii hapa ni Dream Online TV, bila kusogeza mchongo mzima huo, basi ni mimi Sport Lady Raikavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Huko